Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Wale ambao ni wenyeji kwenye mtandao pale, najua kuna wengine na Premier pale tunapozidi kwa pamoja, lakini basi wacha tupate kusemezana kwa kiduchu tu pale, hakikisha kwamba umesemezana nami tunapozidi kwa pamoja. Naam, katika kitabu cha Matendo ya Mitume nataka tutakuwa najifunza, kuna kitu nataka tuanzishe leo alafu tutamalizia kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 23 mstari wake wa 11, 12 na 13. Kesho taendelea mpaka 16 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, alafu tujifunze. Naam, ni jambo ambalo wengi wetu tumekumbwa nalo, ambapo basi mara nyingi unajiuliza kwa nini. Ushaifika mahali unafanya, kuna kitu umefanyiwa, mtu amekutendea jambo mpaka unajiuliza nilimkosea nini? Nilikosea wapi? Mbona? Mistake gani nimefanya? Unaenda kwa sababu umeoa. Juzi nilikuwa naongea kuhusiana na masuala, ukifanikiwa, ukibarikiwa, mtu anakuchukia kwa sababu tu umepata, umeenda hatua nyingine, mtu anakuchukia tu bila sababu. Na unafika mahali unapata kuna watu, umeanzisha huduma, wewe una kanisa, yule ana kanisa lake, lakini kwa sababu kanisa lako growth yake imekuwa so fast, anakuchukia. But ni kosa gani? Sote tunataka watu waende as in tuhubirie watu wajue ukweli wa Biblia. Lakini basi kando kujulisha watu ukweli wa Biblia, mwingine anakasirika na yeye pia. Tuko katika safari moja. Ni kama ukienda katika tuseme super highway, magari zote zinaelekea town, alafu moja inagonga nyingine. Sasa zinagongana na zote zinaelekea side moja. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwamba katika wokovu sote tunaelekea njia moja, kuhubiria watu ukweli wa neno la Mungu, kuambia habari njema ya Kristo, lakini tunachukiana. Naam, karibu tena kwenye Himizo. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Wacha tusome pale ambapo nimekujuza kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 23 mstari tuanzie 11, 12 na 13. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Naam, mstari wa 12. Na kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Kwa Kiingereza inasema hivi, saying that they would neither eat nor drink till they had killed Paul. Unaona? Acha kabla nisome mstari wa mwisho pale. Unapata kwamba walifika mahali wakasema, yani wana fast, they are fasting hadi waue mtu. Wanapanga njama, wakaenda pale wanapanga njama, yani wakakutana. Unajua Mungu amemwambia yeye jitie moyo, utaenda tena ushuhudie hivi na hivi. Na kuna watu anapomwambia Paulo, kuna watu nao wamepanga, wanasema hatutakula wala kunywa mpaka Paulo tuona amelala. Unajua mtu akifika mahali atoe tishio kama hilo, ni kitu ambacho haifai kuchukulia lightly, maana hakuli wala hakunywi, my friend. Na vile chakula, watu wanapenda chakula, wanadamu wanapenda chakula. Kwa hivyo inamaanisha kwamba atafanya kila awezalo arudi kula chakula. Kwa hivyo itabidi auue huyo mtu. Kwa hivyo napoangalia pale walipanga njama. Paulo alikuwa amewakosea, alikuwa ameiba nini yao, lakini wakafika tu mahali wakapanga conspiracy kwamba lazima tumuue huyu, hatakula wala hatakunywa. Na nikujuze hivi, hata nawe, hata nami, yani hata nasi sote, kuna watu wamepanga njama, whether you like it or not. Kuna watu wamekaa kimkutano mahali na wakaamua lazima so and so ndoa yake iharibike, hatutatulia mpaka ndoa yake iharibike, lazima so and so huduma yake ikufe, hatutakaa, hatutakula mpaka huduma yake ikufe, hatutabakisha senti, tutatumia pesa zote tuhakikishe kwamba amefutwa kazi, tuhakikishe kwamba hajapata promotion, tuhakikishe kwamba yani amekufa, yani tumemaliza. Mwingine anasema, oh, unasomesha watoto eh? Tutahakikisha kwamba kila mtoto akimaliza form 4 akienda university, pap, anagonjeka. Ama akipata kazi hivi haikusaidii, anaaga dunia. Kuna watu ambao wakifika their prime stage, akifika mahali ambapo yani amesoma, ameenda, ameanza kazi, amehustle, amehustle, ameng'ang'ana, na wakati sasa amepata promotion ya kazini, mambo yanaendelea vizuri, ndio hiyo kaput, anaishia. Mnashindwa. Wakati anafika prime age, prime position ya kujienjoy maisha yake, Anaishia. Ukichunguza vizuri, baadhi yao ukiangalia kwa familia imebaki kama pattern, kwa familia fulani, eneo fulani imebaki kama pattern. Kuna watu wamesema hatutakula wala hatutakunywa. Kwa hivyo ni vema upate kujua. Kwa hivyo ujue ulipookoka pia ni vitu ulitangaza na shetani. Kwa hivyo kuna maana Paulo alikuwa amefanya, Paulo alikuwa muovu, alipobadilika ndio ameokoka. Mpaka sasa wale ambao ni Wayahudi ndio wanapanga hayo. Na ukisoma mstari wa 13, nakwambia naenda mpaka 13, Biblia inasema hivi: nao hao walioapiana hivyo walipata kuwa watu zaidi ya 40. More than 40 people wamekaa. Unajua kile wanapanga ni njama mbovu. Na ndiposa basi ukisoma katika Biblia pia tulipata kusoma pale ambapo tulianzia katika ukienda kwenye Facebook page yetu pale utapata pale tunasemezana kuhusiana na andiko pale kwamba watakusanyana lakini sio kwa jina la Mungu. Watafika mahali watafanya mikutano. Isaya 54 mstari 15, hapo ndo tulianzia kwamba yamkini watakusanyana lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakao kusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa hivyo kuna watu wamekutana kwa ajili yako, hawakupangii mazuri. Kwa hivyo ni vema wacha kulala usingizi, wacha kukaa tu ndee, wacha kuanza kulialia na kutafuta sympathy. Nikwambie, hata ukitafuta sympathy, ukiambia unaandika kwa Facebook shida zako zote, let me tell you, kuna watu wanakupangia. In fact wakiona wengine wanacheka. Ushaiona mtu anasema nimefiwa, oh I've lost so and so, alafu mwingine ana like. Kulike anamaanisha amefurahi, sijui. Lakini upende usipende, kuna watu miongoni mwa wale unaambia shida zako wanafurahi. In fact inakuwa ni kama wameachieve, wamefaulu. Kwa hivyo basi ulipookoka, mpendwa msikilizaji, nikujuze hivi kwamba si kwamba maisha ni tambarare vile wengine tuliambiwa, lakini si mambo ni tambarare. Uzuri ni kwamba tunaye Yesu ambaye basi ametupa Roho Mtakatifu ambaye ni msaada kwetu. Kwa hivyo basi tunalo tumaini maishani kwamba vita si vyetu bali ni vyake. Lakini upate kujua kwamba watu watakusanyana, watapanga njama dhidi yako, lakini usije ukakata tamaa. Tapata kuendeleza kesho tupate kujua, je, ni vipi ambavyo unastahili kuomba unapopatana na mambo kama hayo. Je, unastahili kuomba vipi? Kwa hivyo sitakuwa napatana kesho kwenye Himizo, usikose, ili tupate kuendeleza, tupate kujua kwa ajili ya muda, of course siwezi endeleza, lakini tupate kujua je, wanapokusanyana juu yako. Lakini kile ambacho nakupa asubuhi ya leo, tumaini ama parting shot ya leo ni kwamba hata kama utakumbuka mengine, ni kwamba licha kwamba watakusanyana kinyume nawe, maandiko yanasema kwamba hakuna silaha iliyofanyika kinyume nami itakayofaulu. Kwa hivyo hawatafaulu, mradi tu una huyu Yesu, mradi tu vita si vyako, umemwachia Mungu akupiganie. And victory belongs to you. Kwa hivyo usikate tamaa kwa yote, lakini usilale usingizi. Omba pasipo kukoma. Kaambiwa tuombeni pasipo kukoma, na hivyo basi utapata ushindi. Lakini ukiregarega tu na kulala, haya, utaanza kulaumu majirani na kila mmoja na hata shetani na hata laumu Mungu pia, ile hali mwenyewe umelala usingizi. Usilale. Kwa wale ambao wameokoka leo, anza safari, mwambie Mungu nisaidie, Roho Mtakatifu niwezeshe nipate kuomba, nijue kuomba, niombe kwa njia zako, kwa neno lako, na usome maandiko na akuelekeze kwa kanisa ambako utamwabudu kwa roho na kweli. Mungu akutende wema na akusimamishe imara kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo niruhusu nimalizie pale, lakini tupate kuendeleza hapo kesho. Ni katika Himizo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, tuzidi kusemezana pale kwenye mtandao na kadhalika, na make sure tumezidi kusubscribe pale, na Mungu akutende wema. Shalom and God bless you.